Usije humu kutafuta amani na una njia zako hujazifikisha mwisho.
Don't come here seeking peace at a time you have your own options.
Fikisha mwisho kwanza njia zako.
Come to the end of your options first.
Yesu alikuja kuokoa waliolemewa na waliochoka na mizigo.
Jesus came to save those who are burdened, and
Unamburuga, ulipigiwa ukaambiwa wewe jirani yako na mchawi, na mpaka upate kuku mweusi na kuku mweupe.
you are told by the soothsayers, your neighbor is a sorcerer. It is until you get a black chicken and a white.
Sasa kwa vile hayo huna uwezo nayo, ndio unakuja kwa Yesu.
Because you can't provide, you come to Jesus.
Mioyo miwili miwili.
Double-minded.
Anasema njoni kwangu msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come unto me, all of you labor and heavily laden, I'll give you rest.
Mjitie nira yangu na mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ndipo raha mtapata nafsini mwenu.
Put upon my yoke and learn of me, because I'm meek and low in heart. That's when you'll get the rest in your souls.
Basi mimi husoma hapo nikaangalia, oh, kuna raha nafsini mwa mtu.
So I normally read and study. There's rest in somebody's soul.
Umepona kweli, lakini unaweza kuwa umepona kweli lakini huna raha.
You are healed truly. You may be well truly, but you don't have the rest in you.
Maana mara kunainuka vitu tena huu.
Because at times things spring in you.
Ah, jamani, mbona mfupa huo?
Dearly, why is this bone poking here?
Umepona kweli, umeona mema kweli, lakini kuna kuona raha.
You are well truly. You've seen the goodness truly. But there's same rest.
Na Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, raha.
And Jesus came that we have life and have it abundantly. Rest.
Tusomee hiyo 11:28-29.
Read for us 11:28-29, Matthew.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Anasema njoni
He says, come unto me,
kwangu msumbukao
to me all ye labor
na ambao mmelemewa na mzigo.
and who are heavily laden.
Kama wewe una mzigo hujakulemea, usije kwa Yesu.
If your burden, don't come to Jesus.
Waja na huo mzigo haujakulemea,
If you come and the burden has not burdened you,
bado waona njia ya mimi kupata amani hapa kwa mume, kwa mke.
you still see getting the peace at home here.
Ni maneno yangu makali ndio yatamfanya kumtia akili huyu.
I'll punish her.
Tena waja niombeeni mniongoze nipate amani.
Again, you come, pray for me, I get peace.
Na wewe mwenyewe waona mtu huyu si wa kuchekea, huyu ndio njia ya kumfanya naye angaa jelaini.
And yourself, you see this person here. Punishing her is making her rectify her ways.
Hakutafanyika kitu hapa.
Nothing will happen here.
Hata ukaambiwa lipi la kukuokoa hutalishika.
Whatever you're told to save you, you can't keep it.
Maana wewe mwenyewe una njia yako,
Because yourself, you have your way.
haijakuwa mzigo kwako.
It's not a burden unto you.
Hujaiona hii nimeifuata, lakini imekuwa usumbufu maana hainiokoi.
You've not seen her follow this way, but it's a burden because it doesn't save me.
Wandugu, niambieni nitafanyaje nipate amani?
Brethren, tell me, what will I do to get peace?
Ndipo hawa wakikufundisha haya yao utayashika, maana wewe umefika mwisho.
That's when they teach you, you'll keep their words because you've got to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe umefika mwisho.
Because you've got to the end.
Nimejaribu kila njia, nimefika mwisho.
You've tried all means but got to the end.
Sasa nifanyeje nipate ufalme wa mbinguni?
Now, what else to do here? I get the heavenly kingdom.
Mmoja akaenda na hajafika mwisho.
One went but never got to the end at his end.
Akasema, mwalimu mwema, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
He said, good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Mtu wa hila huyu.
One who is guile here.
Yesu akamwambia, mwema ni nani?
Jesus told him, who is good here?
Hakuna aliye mwema chini ya jua isipokuwa mmoja, ni Mungu peke yake.
There's no one good under the sun but only one God.
Lakini kama unataka kurithi ufalme wa mbinguni,
But if you want to inherit the kingdom of heaven,
zishike amri.
keep the commandments.
Akasema ni zipi?
He said, what else?
Ni zipi?
What else should I keep?
Maana yeye mwenyewe bado hajafika mwisho.
Because himself, he has not got to the end.
Ni zipi?
What else commands here?
Heshimu baba na mama, usitukane, usiibe, penda ndugu yako, jirani yako.
Honor your father and your mother. Don't insult. Don't steal. Love your brother, your own neighbor.
Akasema hayo yote tangu ujana wangu nayashika.
He said, all that from the youth have kept them.
Yesu akasema, basi mtu huyo ambaye tangu utoto wake huyu anashika ya Mungu, hapa nimepata mwanafunzi mzuri hapa.
Jesus said, so such a person like this one here, he is keeping the word of God from his youth. I've got a good disciple here.
Akamwambia sasa umepungukiwa na neno moja.
He told him, now you are lacking one.
Ni lipi?
What is it else?
Enenda zako ukauze ulivyo navyo vyote,
Go thy way and sell everything you have.
wapatie masikini, alafu unifuate,
Give to the poor and follow me.
ndipo utakuwa na hazina za mbinguni.
That's when you'll have the treasures in heaven.
Akakasirika,
He got to anger.
akakasirika.
He was annoyed.
Amekuja kweli kuuliza njia ya kuingia ufalme wa Mungu, lakini bado yeye mwenyewe hajajiona, hajalemewa, hajaona, hajui kitu.
He has come to seek the way to the kingdom. But still, himself, he doesn't feel he's not burdened. He doesn't feel not knowing anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakasirika.
He got annoyed.
Yesu akashangaa, sasa jirani huyu amekuja vizuri, namwambia la kumuokoa, anakasirika.
Jesus was surprised. So this neighbor came very well. I tell him what to save him, then he's annoyed.
Aliondoka bila kuaga.
He left without bidding farewell.
Ndio
That's why
Bwana Yesu hata leo anaokoa, anaponya, anatawala.
the Lord Jesus, even today, he saves, healing.
Lakini usije kwake kutaka kuongozwa na hujafika mwisho.
But don't come seeking guidance yet you've not got to the end.
Ndio yule ndugu akaona ishara, maana akili zao zilifika mwisho.
That's why that brother saw a sign, because the understanding got to the end.
Hata ni matumbo yameoza.
The intestines were rotten.
Mwana mdogo huyu operation wa mwaka mmoja na nusu,
Such a young child, 1 year old, to be operated.
wakajua hapa tumefika mwisho.
Then you've got to the end here.
Ndio akageukia Mungu sasa.
That's why they turn to God now.
Akili zimefika mwisho, elimu imefika mwisho.
The understanding got to the end. The knowledge has got to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Elimu zao zimefika mwisho, akili zao zimefika mwisho.
Their knowledge has got to the end. The understanding has got to the end.
Hapo hapo ndio Mungu akaonekana.
Right there, God was seen.
Mtu wa nne akaja sasa,
The fourth person came then.
mwana akapona.
The child was healed.